Wewe ni nani? Na aliyetoka hapa ni nani? Mbona nichanganya?
Usijali. Muda ukifika utaelewa tu mambo ya hapa kijijini.
Ya, unasema nisijali? Nimekuona unatoka hapa afu unatokea kule. Afu unaniambia nisijali.
Usijali, hii hali si tushaizoea. Muda ukifika utaelewa. Rudi ukae.
Yapo mengi yaliyojificha chini ya jua, yaliyojificha. Yako mengi yaliyojificha, yamo gizani, yaliyojificha. Yapo mengi yaliyojificha chini ya jua, yaliyojificha. Yako mengi yaliyojificha, yamo gizani, yaliyojificha. Yapo mengi yaliyojificha chini ya jua, yaliyojificha. Yako mengi yaliyojificha, yamo gizani, yaliyojificha.
Vipi shosti?
Safi tu shosti.
Ulishasikia habari za mtawala kuja kijijini kwetu?
Ndio, nimeshasikia shosti.
Hiyo siku nitajipodoa mpaka nihakikishe nimepodoka.
Sikiliza nikwambie, tangu siku ile mtawala anakuja, nilikutana naye kule na akanielewa. Sasa wewe nengeneka na kujipodoa kwako.
Mnachokiwaza na mnachofikiria hakiendani na muonekano wenu.
Huyu naye
Una maana gani? Hivi kwa yenu mtawala kilichomleta hapa ni mapenzi?
We mtoto umetumwa, hebu toka hapa.
Zote ukweli unauma, nyie ndio.
Na wewe nije nisikie unamfuatilia mtawala, hiyo siku utanijua kwamba mimi ni nani.
Hodi. Hodi.
Yapo mengi yaliyojificha chini ya jua, yaliyojificha.
Hodi.
Karibu.
Yako mengi yaliyojificha, yamo gizani, yaliyojificha. Yapo mengi yaliyojificha
Isumu.
Mbona?
chini ya jua,
Asubuhi niliamkia shambani, nikaona kukuamsha nitakusumbua.
yako mengi yaliyojificha, yamo gizani, yaliyojificha.
Kwa sasa hivi nimepita nje nikusalimie.
Sawa, asante. Si ungeniamsha lakini nikaenda.
Niliona nisikusumbue kwa sababu wewe bado mgeni, nikaona nikuache ulale.
Sawa. Hata hivyo nimechoka sana.
Oh, basi pole. Ngoja mimi nikuandalie chochote kitu, hata chai. Ukimaliza kupata chai ukaoge upumzike.
Sawa. Lakini kuna ndoto inanisumbua sana.
Ndoto?
Sijui.
Ndoto gani?
Hii ndoto inanisumbua sana. Kuna mtu anakuwa ananitokea kwenye ndoto mara kwa mara, na imekuwa ikijirudia mara kwa mara, kila nikilala nikiamka ninayo hiyo ndoto. Huyu mtu amekuwa akinisihi sana niende kwenye kaburi la babangu na mamangu, na sijui hata liko wapi, na hii ndoto sijui ina maana gani.
Kipi usichokijua hapa? Huo ni uhalisia.
Una maana gani? Mbona unaonyesha kuwa kwamba na wewe unaijua hii ndoto?
Muda ukifika utajua.
Hivi kipi ni kipi na nini ni nini? Hii ina maana gani? Mtu namuelezea kuhusu ndoto, inaonyesha ndoto yenyewe anaijua. Hivi huku nimefuata nini? Kwani mimi ni nani? Na kwa nini wananiacha njia panda kila muda? Wacha inyeshe tuone panapovuja.
Hii ni Sungang'olo kweli. Ana maana gani huyu dada?
Babu, babu, babu.
Mwijukuu wangu umefika.
Ndio, bado nilala tu.
Ah,
Hatusema leo nisikie uchaguzi.
niambie mwijukuu wangu.
Sema leo nisikie uchaguzi.
Asante sana mwijukuu wangu kwa kuniamsha. Maana si unajua tena, acha mi ngoja niende sasa huko kwenye mkutano huko sasa.
Babu.
Acha mi niende sasa, maana si unajua hata wewe ukijisikia unaweza ukaja tu mwijukuu wangu, haina shida kabisa.
Ya babu.
Si unajua tena pale mi ndo si unajua tu mwijukuu wangu.
Ndio babu.
Basi ngoja mi niende sasa nifike huko.
Babu, hadi ulisahau kufunga mlango.
Ah, mwijukuu wangu si unajua tena uzee huu, hebu nifungiepo sasa.
Haya babu.
Ah, basi sawa.
Huyu hapa mtoto nataka tuende kwenye mkutano. Sawa. Twende sasa, mnasimama tu hapa kachezecheza. Oh, karibu.
Asante.
Kisunga.
Ngolo,
Karibu.
wewe unajiandaa kutoka, unaelekea wapi?
Ndio nilikuwa nataka nitoke, lakini nilikuwa nataka nipite huko kwenye chumba chako. Nilikuwa nahitaji kwenda kwenye mkutano.
Oh, sawa. Jiandae twende wote.
Hapana, itatakiwa ubaki hapa hapa nyumbani na ujifiche, asikuone mtu yoyote.
Hapana, wewe ondoa hofu kunihusu mimi. Cha msingi jiandae twende.
Ila wewe ni hatari upande wako, ungenielewa.
Hapana, nielewe. Cha msingi jiandae twende.
Basi sawa, ngoja nichukue nguo afu tuondoke.
Sawa.
Basi sawa, twende.
Isunga! Isunga! Kaeni tusikilizane. Ndugu zangu wana himaya, wiki ijayo tutakuwa na uchaguzi. Sasa nilikuwa naombeni kula kutoka kwenu. Najua mumeshaona mpinzani wangu alichokifanya miaka 5 yote. Mzee Samuya ametutengenezea nini kwenye hiki kijiji? Mimi nataka kuleta maendeleo ndani ya hii himaya. Hicho ndo ninachokitaka mimi. Isunga, lazima tutimize kitu ambacho tunatakiwa kukifanya kwenye hii himaya hii. Kwa hiyo nawaombeni kura ndugu zangu. Kura yenu ni muhimu kwa sababu ni wajibu wa kila mwanahimaya. Asanteni sana kwa huu mwitikio wenu. Japokuwa nilianza sijajitambulisha jina, hayo yalikuwa ni machungu tu ya uongozi wa huyu jamaa yetu huyu. Kwa jina langu ni Mzee Tundu.
Mzee Tundu.
Ndio. Naombeni kura jamani. Naombeni kura. Isunga. Isunga. Asanteni sana.
Ajabu. Isunga.
Ngolo.
Isunga.
Ngolo.
Sasa yani hapa nimeitisha hichi kikao ni lazima na sio ombi. Sasa mtake msitake kura mtanipa, mtake mtanipa, mtake mtanipa, msitake mtanipa. Ajabu, nani anayebisha?
Unajua tena mimi silembagi mwandiko. Isunga.
Ng'olo.
Isunga.
Ng'olo.
Yani hapa najua, yani kula mtake msitake mtanipa, mtake msitake mtanipa. Sasa ole wenu. Yani mwana Imayo.